Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni Novemba 19, ni siku ya 19 ya mfungo wetu wa siku 21. Na nilipokuwa nikimuuliza Mungu juu ya ajenda ya leo, nikawa nasema Roho Mtakatifu nifunulie, unataka leo utuhudumie kwa jambo gani? Ndani yangu Roho wa Bwana akasema nami, akasema ya kwamba nipo tayari leo kuiondoa aibu ya watoto wangu. Nipo tayari kuzifuta aibu za watoto wangu mbele zao. Halafu Bwana akaanza kunipitisha kwenye mistari ambayo tutaenda kuiangalia kwa haraka, lakini lengo la Mungu ni kuiondoa aibu, kuiondoa aibu. Na tulipokuwa tutasoma katika maandiko, alafu tutaona jinsi ambavyo aibu inaweza ikamtesa mtu, lakini asiseme kwa mtu yeyote kwamba ninaona aibu, lakini ni kitu kinachomtesa na kinamfanya aone aibu. Na mambo ni mengi sana ya kumfanya mtu akaona aibu. Na tukisoma katika kitabu cha Isaya, sura ile ya 4, Isaya sura ya 4, nianze kusoma ule mstari wa kwanza. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Angalia, hawa watu wanaonyesha kwamba wanataka kupambana na aibu na hawajui ya kwamba aibu inaondolewa vipi. Na kwa sababu katika nyakati hizo watakuwa wanawake wengi ambao hawajaolewa, basi watakuwa wanamng'ang'ania mwanamume mmoja na kutaka kuitwa tu kwa jina lake, na wala hawatahangaika kwamba huyu mwanaume awape mavazi ama awape chakula. Anasema watajihudumia kwa mavazi yao, watajihudumia kwa chakula chao, imradi tu waitwe kwa jina lake kwamba wewe ni mke wangu ama wewe ni mume wangu, ili kuiondoa aibu, ili kuiondoa aibu iliyo mbele yao. Sasa utaona ya kwamba hii aibu mpaka sasa bado ipo. Watu wengi wanaona aibu. Mtu mwingine anasema mimi mpaka leo sijaolewa, ama mimi mpaka leo sijaoa. Anaona aibu, lakini hawezi akaieleza ile aibu anayojisikia ndani, lakini ndani anaiona aibu. Muda mwingine kuna mtu mmoja akaniambia akasema, mimi hata nikialikwa kwenye harusi ama send off ama kitchen party, vitu sherehe zinazohusiana na masuala ya kuoa na kuolewa, anasema huwa najisikia vibaya sana, ninaona aibu. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia akasema, baba, ninasikia aibu, wadogo zangu wote wameolewa na mimi hivi kesho ninaenda kwenye harusi ya mdogo wangu, sina furaha kwa sababu ya aibu, natamani kama nisiende. Anajisikia aibu, anajisikia aibu. Ukiangalia namna ambapo watu wanapambana na aibu, kama hawa watu walitaka tu kuitwa majina ya waume imradi tu waiondoe aibu, waiondoe aibu. Tumeona watu wakipambana kuondoa aibu, wasijue ya kwamba Mungu ndo anayeondoa aibu na kazi ya msalaba iliondoa aibu mbele yao. Unakuta kuna mtu mwingine anapambana namna gani, anasema bora mimi nizae tu, niwe na mtoto, huyu mtoto aniondolee aibu yangu, niwe namshikilia tu huyo, yani au ngoja niende nikakae kwa mume hata kama hajanioa, wacha nihamie huko, mradi niitwe tu. Yani unakuta anaingia na kutaka kupambana na ile aibu, akidhani ya kwamba anapambana nayo, lakini kumbe Mungu yupo tayari, yeye ndio anayeiondoa aibu ya watu wao. Yeye ndio anayeondoa aibu ya watu wao. Tukisoma tena katika mstari mwingine katika kitabu cha Maombolezo, ukisoma katika kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza, unaona katika ombi la kuhurumiwa anasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Hawa watu Wanataka kumtazamisha Mungu aibu zao. Mimi najua kabisa hata wewe leo kuna namna utataka kumtazamisha Mungu aibu yako. Yamkini huna mume, yamkini una madeni, yamkini huna mahali pa kulala, yamkini ni aibu, ni aibu. Kuna mwingine hata kuingia kwenye daladala anasikia aibu, anasikia aibu. Anaona hivi kweli mimi napanda daladala, anasikia aibu. Achana na wale watu ambao walikuwa na maisha ya juu halafu ghafla wakashuka wako chini, wanaishi maisha ya aibu. Anakumbuka vile alivyokuwa na uwezo wa kuishi maisha mazuri, leo hana uwezo huo, anaishi maisha ya aibu. Kuna wengine wanatumia gharama kubwa kuficha aibu. Anaona ni bora aingie kwenye kukodi vitu imradi aifiche aibu. Anaingia hadi kwenye madeni imradi aifiche aibu. Mwingine anasema bora mimi ndio nachukua magari ya kukodi nisipande daladala ili niondoe aibu kwa wanaoniona. Kwa unakuta kuna namna nyingi ambazo mtu anaweza akawa anapitia aibu. Kuna namna nyingi sana. Tunaona Elizabeth alipitia vile aibu yake na Zekaria. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 25, ndipo utagundua kwamba hawa watu walikuwa wakipitia kwenye aibu kwa sababu walikuwa hawana mtoto. Lakini baada ya uzee wao mwingi, Elizabeth akapata mimba. Na tunaona Zakaria anaielezea na Elizabeth wanajaribu kueleza namna Mungu alivyoiondoa aibu. Anasema hivi, ule mstari wa 25 au nianze 24, anasema hata baada ya siku zile mkewe Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Kumbe hawa watu walikuwa wanaona kama ni kawaida. Ukienda unakuta kuna watu wengine hawana watoto. Wewe unaona ni kawaida tu, jamani, watu familia ile imekosa watoto. Unaona ni kawaida tu, mbona ni jambo la kawaida. Lakini wao ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana. Na ndio maana unakuta kuna wengine wanaenda kuadapt watoto wawe watoto wao. Kuna baadhi wanafanya hivyo kwa sababu wanapenda watoto na hawana watoto, lakini kuna baadhi wanafanya vile kuiondoa aibu, kuiondoa aibu. Kila mmoja anapambana kwenye kona yake kuiondoa aibu, lakini ni nani anayeiondoa aibu? Ndio changamoto. Ni nani anayeondoa aibu? Utatumia gharama nyingi, utatumia kila resources kuondoa aibu, lakini ni nani hasa anayeweza kuiondoa aibu mbele ya mtu? Ni nani? Ni nani? Tukisoma katika maandiko tutagundua ya kwamba yupo Mungu anayeweza kuiondoa aibu. Yesu peke yake ndio anayeweza kuiondoa aibu, na Yesu mwenyewe anaiondoa aibu. Aliiweka aibu msalabani ili kuiondoa aibu kwenye mifumo ya watu wake. Ukisoma katika kile kitabu cha Ebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 12, Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa pili, kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa pili, Biblia inasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kukamilisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yeye aliidharau aibu. Nini maana yake? Aliibeba. Hakuona kwamba apigwe pale msalabani, aangikwe pale msalabani akiwa amevaa suti au akiwa amevaa joho. Na ndio maana unapoona Yesu akiwa pale msalabani, usidhani ya kwamba kile kitambaa walichomfunga hizi sehemu za siri kilikuwepo. Hakikuwepo. Yaani ni kwamba alikuwa uchi wa mnyama, alikuwa hajavaa chochote alipokuwa akipigwa na kuteswa na kutundikwa msalabani. Kwa hiyo sehemu zake zote za siri na sehemu zake za mwili, kila aliyekuwepo mahali pale aliziona. Aliziona. Na kwa nini Mungu aliruhusu na Yesu alipanda msalabani akiwa uchi? Ili kuibeba ile aibu ya watu, kuibeba ile aibu ya watu. Ni kama vile ukiwa unaota ndoto uko mtaani unatembea uchi, ama ghafla uko katikati ya watu uko uchi, inaonyesha ya kwamba ombea swala la aibu mbele yako ili sikupate. Sasa unakuta Yesu alitundikwa pale msalabani uchi wa mnyama ili kuibeba aibu ya watu wake, na ndio maana ukuta alipigwa ili kubeba magonjwa ya watu wake, na kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Alitundikwa kwa aibu ili tusitembee kwenye aibu kamwe. Kwa hiyo unakuta yote hiyo ni kwa ajili ya neema ya Mungu kwa ajili ya watu wake, kwamba tusitembee tena kwenye uharibifu, tusitembee tena kwenye uharibifu. Kwa hiyo tunapoenda kuomba leo, Mungu akasema yupo tayari kuiondoa aibu ya watu wake, yupo tayari kuiondoa aibu ya watu wake. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba leo mafuta ya kuondolewa aibu yetu tayari yamemwagiliwa, yameachiliwa kwa ajili yetu, yamemwagwa kwa ajili yetu. Kwa ni wakati wa kuitangaza aibu yako kwa Bwana. Ni wakati wa kuitangaza aibu yako kwa Bwana. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza kuwa ni aibu. Tunamwona yule mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12. Ilikuwa ni aibu. Ilikuwa ni aibu. Unakuta kuna watu wengine wanatokwa vitu visivyo vya kawaida sehemu zao za siri. Ni aibu, anashindwa hata kueleza kwa mme wake, anashindwa hata kukutana na mme wake, anasikia aibu, anajisikia vibaya. Kuna wengine hawana fedha, wengine hawana mtaji, wanajisikia aibu. Kuna mwingine anaishi nyumbani kwa watu, anajisikia aibu. Aibu ziko za aina nyingi. Ni namna gani unaweza ukaziondoka hizi aibu? Ni kuzipeleka aibu hizo msalabani, mahali ambapo gharama ililipwa. Kristo Yesu alilipa gharama. So leo tunaenda kupeleka aibu zetu msalabani. Usiiache aibu yako hata moja. Usiiache aibu yako hata moja, na utaishikia sadaka yako aibu ile, uipeleke msalabani pamoja na sadaka yako. Uieleze aibu yako ukiambatanisha na sadaka yako. Vile ambavyo aibu inakutesa ndivyo ambavyo utaibeba hiyo sadaka na kuipeleka pale msalabani, ukamwambia Bwana, hii ni aibu yangu. Mwambie Bwana Yesu, hii ni aibu yangu, hii ni aibu yangu. Halafu Mungu leo, kwa kuwa ameachilia mafuta ya kuondoa aibu kwa watu wake, huo una uhakika utatoka ukirukaruka kama ndama wa mazizini. Kwa maana gani? Kwa maana Mungu anaenda kuiondoa aibu yako leo. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya ibada njema uliyoiachilia siku ya leo na mafuta uliyoyamimina kwa wakati ulioamriwa kwa siku ya leo, siku ya 19 ya mfungo wetu, kwamba Mungu umesema nami upo tayari kuondoa aibu za watu wako, nami nipo tayari aibu yangu iondolewe leo, na mtoto wako anayenisikia yupo tayari aibu yake iondolewe leo. Kila mmoja mkononi mwake ameibeba sadaka ya aibu yake, ameambatanisha sadaka iliyobeba aibu yake. Mungu aliye hai, yamkini kila mmoja aibu yake inatofautiana na mwingine, lakini leo tunazileta aibu zetu mikononi mwako msalabani. Tunazileta hizo aibu katika msalaba, kwa maana umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ukizibeba aibu zetu na zimethibitishwa msalabani. Tunaleta hizo aibu kwa maana hatustahili kutembea katika aibu ikiwa tumelipiwa gharama. Na leo tunakuja kuzileta hizo aibu zetu mbele za uso wako. Katika kuangikwa kwako msalabani ulishalipa gharama. Tumelipiwa gharama ya aibu yetu. Magonjwa ni aibu, magonjwa ni aibu, tunaleta aibu zetu msalabani. Kuteseka kwa madeni ni aibu, tunazileta msalabani. Kutokuoa ama kutokuolewa ni aibu, tunaleta msalabani. Kutokuwa na watoto, kutokuwa na Zao ni aibu. Tunaleta aibu yetu msalabani. Kutokupata kazi ni aibu, Jehova, tunaileta hiyo aibu msalabani. Kutokuwa na cha kufanya, hatuna biashara ni aibu, tunaleta hiyo aibu, tunaileta msalabani. Baba, tunakushukuru kwa maana siku ya leo ni siku ya wewe Mungu kutuondolea aibu zetu. Mungu liye hai, wapo watoto wako ambao ni aibu, aibu yao ni kuishi kwa nyumbani za watu, hawana nyumba, wengine hata kupanga ni aibu. E Bwana Mungu liye hai, wengine kutembelea daladala ni aibu, wangetamani siku wawe na magari yao, ni aibu. Mungu liye hai, ninaomba neema yako. Wapo watu ambao hata mavazi yao wanayavaa kwa aibu, kwa maana wanavaa mavazi ambayo si wanayoyapenda, ni aibu. E Bwana Mungu liye hai, kila mmoja wetu ameibeba aibu yake. Mungu liye hai, zibebe hizo aibu sawasawa na ahadi yako ya kwamba leo upo tayari kuzibeba aibu zetu, nasi tutatoka tukirukaruka kama ndama wa mazizini, kwa maana aibu zetu zimebebwa. Baba, nakushukuru kwa maana hakutasikikana tena neno liwalo lolote linalobeba aibu yetu, kwa maana aibu imebebwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako sawa sawa na vile unavyojisikia aibu. Hiyo aibu unaisikiaje? Kwa hiyo ubora wa sadaka yako ni sawa sawa na vile unapoisikia ile aibu, na Mungu ataichukulia uzito aibu yako sawa sawa na sadaka unayoipeleka mbele ya uso wake, na nakuhakikishia utashuhudia leo. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako kuiondoa aibu yako, utaipeleka sadaka hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na wewe na wakati mwema. Amen.